Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo tumekuambia bado tuko na wewe na kiukweli tuko na wewe katika kutoa elimu ambayo imekuwa ikitolewa katika maadhimisho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu. Na hapa niko katika banda hili la UAR ambapo moja kwa moja tumekutana na kaka, atatufahamisha majina yake, lakini pia atatuambia wao wamekuja ushiriki wao katika maonesho haya ni wa namna ipi hasa. Karibu sana, tufahamishe majina yako na moja kwa moja utuambie lengo hasa la nyinyi kushiriki katika maonesho haya.
Okay, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Baraka Mwishambwa na tokea taasisi inaitwa Universities Abroad Representative, nikiwa kama International Student Advisor lakini career guider. Na ni furaha yetu sana kuona serikali inatutazama sisi kama mataasisi kutushirikisha katika maadhimisho mbalimbali ya kielimu ili tuweze kushare product ambazo tuko nazo. Sisi kama UAR tumekuja hapa tukiwa tuna deal na kupeleka wanafunzi kusoma pamoja na kufanya kazi nje ya nchi, lakini pia tuna deal na kupeleka watu kufanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo tunapeleka watu kusoma kwenye nchi mbalimbali kama vile German, Canada, tunapeleka watu kusoma kazi Poland, China, India, kwenye kozi mbalimbali, kozi za afya, kozi za elimu, lakini pia tunapeleka kwenye kada mbalimbali zote kuanzia foundation, degree, diploma, masters na PhD, na tunapeleka kote huko. Lakini pia sisi kama taasisi tuko na fursa mbalimbali, tuko na scholarship za aina mbalimbali, tuna one time payment scholarship ambapo wanafunzi atakapolipa mara moja hatolipa tena, lakini pia tuko na scholarship ya partial scholarship ambayo inategemea, sometimes inaweza kuwa asilimia 50, asilimia 70. Hii ni kulingana na kigezo cha ufaulu wa mwanafunzi, lakini pia nchi mbalimbali. Lakini pia taasisi yetu ya UAR inapatikana Dar es Salaam pale Mlimani Tower mkabala na Mlimani City ghorofa namba 1, tunapatikana pale. Tuna wabobezi wa admission, tuna wabobezi wanaotoa career guidance kwa wanafunzi sasa wa kidato cha sita ambao hawajui wasome nini na wasome wapi. Lakini pia tumebobea katika kuwapeleka wanafunzi kwenye very good universities ambazo ziko kwenye nchi mbalimbali duniani, ni top class universities. Yes, that is what we do.
Asante. Na kwa yule ambaye anafika katika maonesho haya anatamani kuja kufika, je, kuna udahili ambao mnautoa hapa hapa katika maonesho?
Sisi kama taasisi tunafanya pre-admission ambapo akija mwanafunzi ambaye yuko direct anahitaji kufanya udahili, tutajadili naye, tutamshauri ni course gani anataka kusoma na asome nchi gani. Then kuna pre-admission ambayo inaweza ikaanza hapa hapa, na baada ya hapo kama tunavyojua kila kitu ni process, process inaendelea. Kwa hiyo pre-admission lazima ifanyike.
Mimi nikushukuru sana.
Na nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa na sisi. Bado kuna mengi mazuri ya kielimu, ujuzi ambao unapaswa kuyajua kupitia Informative TV. Tuko na wewe, elimu, afya na mazingira ndio slogan yetu. Asante kwa kuendelea kusubscribe.